أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmadu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiban. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutuna illa antum muslimun. Wa yaqul aidan ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa ma yuti'i Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Ibadallah, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari. A'adhana Allahu min dhalika. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Naam. Moja kwa moja tunaingia katika mada yetu ya leo. Je, mwanadamu yuko na nyota? Je, mwanadamu yuko na nyota kama gisi washirikina wanasema? Watu wakiwaendea wanakwambia nyota yako imepinda, au nyota umechukuliwa, nyota yako imefifia. Ni katika hayo ndio watakwambia, ima watakwambia nyota yako imefifia ndio maana mambo yanaenda vibaya, au nyota yako imechukuliwa, au nyota yako imepinda, ndio anakwambia washirikina wanakwambia hivyo. Je, mwanadamu yuko na nyota? Jibu, mwanadamu hana nyota kwa ukosefu wa dalili, hamna. Sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma faratna fil kitabi min shay, hatukuacha kitabuni chochote. Kama mwanadamu angekuwa yuko na nyota, Allah subhanahu wa ta'ala angetwambia, lakini Allah katwambia faida ya nyota. Isikize hii faida ya nyota. Moja, aya ya kwanza inapatikana Suratu Nahli aya ya 16. Allah anasema namna gani? Wa alamati wa binajmi hum yahtadun. Na kwenye ardhi Allah katia alama za kuwaonesha watu njia, na usiku Allah katia vile vile nyota za zinawaongoza wasafiri. Nyota wa binajmi hum yahtadun, na nyota Allah katia usiku ya kuwaelekeza wasafiri. Ndio maana utaona mtu wale wasafiri wa meli au boti au nini wanafuataga nyota, sababu kule baharini hakuna barabara. Akina ile nyota ile ndio Burundi, ile nyota ile ndio Kongo, ile nyota ile ndio Tanzania, ile nyota ile ndio Rwanda, au nafasi nyingine. Allah katia nyota za kuwaelekeza wasafiri usiku. Mchana Allah katia kwenye ardhi, katia alama za kuwaonyesha njia mchana, na usiku pia Allah katia akatia tena nyota ya kuwaelekeza wasafiri. Sasa lengo shaba, Allah kaumba nyota ya kwanza niyo ni kuwaelekeza wasafiri. Kuna nyota Allah kazitia kule mbinguni ni kwa ajili kuwaelekeza wasafiri, ndio lengo kaziumba nyota hiyo, ni lengo ya kwanza. Ama lengo ya pili ambayo Allah katia kaumba nyota, katia nyota, lengo ya pili ni ili suratu Safat, suratu As-Safat. Allah anasemaje? Aya ngapi? Aya ya 6. Aya ya 6.
Anasema je, baada audhu billahi minash shaitani rajim, inna zayyana samaa ad-dunya bizinatin kawakibe wa hifdha min kulli shaitani marid, wa hifdha min kulli shaitani marid. Maana ya sita mpaka ya saba anasema kwamba inna, hakika sisi, zayyana samaa ad-dunya, tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota. Maana kuna nyota Allah ameziumba ni kwa ajili, ni pambo ya mbingu ya dunia, ni pambo ya mbingu ya dunia. Alafu wahifdha min kulli shaitani marid, na kuna zingine Allah kaziumba nyota ni kwa ajili kwa rujuma shetani, ni kwa ajili kwa rujuma shetani. Maana hapa kazungumzia tatu zote, kazungumzia tatu, kazungumzia mbili pamoja. Ile ya kwanza ni kule ni kwa Allah kaumba nyota kwa ajili kuwaelekeza wasafiri usiku, na hapa tena Allah kaumba nyota ni kwa ajili, kuna nyota kaziumba ni pambo ya dunia, mbingu ya dunia ni pambo, kaziumba kwa ajili kupamba mbingu ya dunia. Na kuna nyota Allah kaziumba ni kwa ajili ya kuwarujumu mashaitani wakipanda kule juu kupata habari ya zile nyota zinawarujumu. Ndio maana kuna wakati usiku ukipiga jicho kule juu utaona unaona kijinga cha moto, unakuwa ni ile nyota inampiga ule shetani amepanda kule juu kuchukua habari. Ndio maana siku hizi habari hawapati tena. Habari zile walikuwa wakipata kule mbinguni mashetani wa kijini hawapati tena, kwa sababu Allah katia ulinzi wa nyota. Wakipanda kule nyota zinawarujumu, zinawapiga, zinawarujumu, zinawapiga. Sasa hii aya imezungumzia shaba, Allah kaumba nyota shaba mbili. Ya kwanza, inna zayyana samaa ad-dunya bizinati nil kawakibe, hakika sisi tumeipamba mbingu ya dunia kwa nyota. Mbingu hii, mbingu ya dunia kaipamba kwa nyota. Maana kuna nyota Allah kaziumba ni kwa ajili ya pambo mbingu ya dunia. Wa hifdha min kulli shaitani marid, wa hifdha min kulli shaitani, min kulli shaitani marid, min kulli shaitani marid. Na zingine ni kulinda mbingu ya dunia kwa ajili kwa rujuma shetani. Allah katia nyota ni kwa ajili ya kuwarujumu mashetani wakipanda kule. Kwa hiyo wakati tena mashetani kule hawapati habari tena, kale ka habari ka ukweli kamoja, alafu wanaongeza 99 sasa vya uongo, hawapati tena. Kwa sababu gani? Allah katia ulinzi wa nyota kule. Sasa hiyo ni shaba ya tatu. Allah kaumba nyota ni kwa ajili kuwaelekeza wasafiri. Ala, ingine shaba ya pili ni kwa ajili ya kupamba mbingu ya dunia. Allah katia nyota kule ni kwa ajili pambo ya mbingu ya dunia, na zingine Allah katia nyota ni kwa rujuma shetani wa kupanda kule juu. Na aya ingine ya kumalizia Suratu Al-Mulk anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad zayyana samaa ad-dunya bimasabiha waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum adhaba as-sa'ir. Kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia, walaqad zayyana samaa ad-dunya, kwa hakika tumeipamba mbingu ya dunia bimasabiha, kwa mataa, waja'alnaha rujuman lishayatin, na tukaijalia nyota kwa ajili ya kuwarujuma shetani. Maana Allah kaitia kwa hii mbingu ya dunia, katia nyota ni kwa ajili ya kuwarujuma shetani. Maana ni hizi aya ambazo zinazungumzia mwanadamu hawagi na nyota. Lengo Allah kaumba nyota, mnizisikia, ni kuwaelekeza wasafiri, pambo ya mbingu ya dunia na kuwarujuma shetani. Ndio hakuna eti kile mwanadamu kuna nyota, hiyo dalili hamna, hata hadithi dhaifu hamna. Mwanadamu eti kuna nyota hamna. Mwanadamu hana nyota, mwanamama, mwanakaka, mzee. Ukisikia washirikina wakwambia nyota yako imechukuliwa, nyota yako imepinda, nyota yako imefifia, ni muongo huyo, ni muongo. Mwanadamu hawagi na nyota. Nimewafikishieni, msidanganywi, usikubali kudanganywa. Sasa kina mama wengi sana nasikia nimeambiwa kwa nyota yangu imefifia ndio maana mambo siolewi. Nasikia nyota yangu imechukuliwa ndio mambo yangu yanaenda vibaya. Nimeambiwa nyota yangu imepinda, sasa nitoe 500,000 ni wainyoshe.
Ndio maana kwa mambo yangu yanapinda pinda. Hapana, ni uongo mtupu, uongo mtupu. Mwanaadamu hawagi na nyota, mwanaadamu hawagi na nyota. Kama mwanaadamu angekuwa yuko na nyota, Allah angetuambia. Angetuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam angetuambia kama mwanadamu yuko na nyota. Sababu vingine imekatwambia, iwe ingeacha kutuambia sababu gani? Ni uongo, mwanadamu hawaki na nyota. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.